Hata wakikumbushwa hawakumbushiki. Kwa hivyo ingelikuwa wanakumbushika, fayanzajiruna, ingelikuwa wamekatazika, an takdhibi rusulillah, wangeliacha tabia ya kuwakadhibisha mitume wa Allah, wangeliacha tabia ya kuikataa Qur'ani, kitabu cha Allah, wangeliacha suala zima la kukanusha kufufuliwa na kuhisabiwa. Lau watu wangelikuwa wanaizingatia Qur'ani, Waislamu tungelikuwa tuko mbali sana, tuko karibu ya kuingia peponi saa hizi. Kwa sababu gani? Mtume alipopewa utume aliukuta mji wa Makka umejaa katika viza vya ukafiri, viza vya totoro. Hakuna yoyote aliyokuwa karibu na dini, labda yule ami yake Bibi Khadija ambaye yeye alitanasari akawa mnasara. Lakini Makka ilikuwa inaabudu mapango, Makka ilikuwa inaabudu masanamu, Makka ilikuwa inaabudu nyota, Makka ilikuwa inaabudu jua na kadhalika. Anapewa utume Bwana Mtume alipokaa na wale watu wa Makka akawasomesha Qur'ani ya Allah. Wale waliosomeshwa wakakusudia kuisikiliza Qur'ani ya Allah, walipotoka katika ukafiri walikuwa kama wamezaliwa upya. Ikawa mtu akiambiwa mwenye homa huwa anafutiwa madhambi yake, yanaporomoka madhambi kama majani yanavyoporomoka katika mti ambao majani yake umewiva. Mtume anaambiwa na sahaba, mimi nikiwa na homa nitapata nini? Unapata msamaha huo wa Allah. Anasema, Allahumma, mimi ninakuomba homa kila siku katika mwili wangu, isipokuwa homa yenyewe tu isinizuie swala za jamaa, isinizuie kwenda katika jihadi, isinizuie kwenda kuhangaika kutafuta riziki za watoto. Na Mungu anamkubalia, anampa homa mpaka kufa kwake. Inatokana na nini? Inatokana walimsikiliza mwalimu Bwana Mtume, wakamfahamu mwalimu Bwana Mtume, nuru ya Qur'ani ikaingia ndani ya nyoyo zao. Leo tukiwataja, Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tuseme radhiyallahu anhum. Hao ni watu wengine, ndugu zangu, hawa ni Waislamu, wanadamu waliozaliwa, wamezaa, wanakula, wamekunywa, wameoa na kadhalika na kadhalika, lakini kwa namna walivyomfahamu Nabii Muhammad, wakaifahamu Qur'ani kupitia kwa Bwana Mtume, ikawa maswahaba kama ni watu wengine kabisa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Qur'ani tunapoisoma pamoja na uchache wetu, lakini mwanadamu hicho kichache anachokipata anawajibika kukizingatia na kukiweka katika akili yake, ayatofautishe maneno haya na maneno ya mtu mwingine yoyote.